Diwani wa kata ya Tambukareli Mheshimiwa Hussein Ibrahim Simba hii leo Agasti 17 amechukua fomu ya kuwania kugombea nafasi ya udiwani kwenye kata ya Tambukareli kwa mara nyingine baada ya jina lake kupitishwa na wajumbe katika kura za maoni. Hussein Simba anasimama kama mgombea pekee aliyesimamishwa na Chama cha Mapinduzi CCM kuwania nafasi ya udiwani kwenye kata ya Tambukareli. Akizungumza na Itigi TV muda mchache baada ya kuchukua fomu, aliweza kuwashukuru wajumbe kwa kuhakikisha kuwa yeye anakuwa mgombea kwenye Chama cha Mapinduzi CCM.
Ndugu zangu wana Chama cha Mapinduzi, kwanza kabisa niwashukuru sana kuendelea kuniamini mimi, lakini pia kuacha muda wenu mkaona vyema siku ya leo kwa mapenzi mema na bashasha na nderemo mmenisindikiza diwani wenu. Nimeweza kuchukua fomu ya Chama cha Mapinduzi ili niweze kuendelea kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi katika kata ya Tambukareli. Hongereni sana, niwashukuruni sana. Niseme kwamba mimi kama diwani wa kata ya Tambukareli naendelea kuungana bega kwa bega na Mama Samia Suluhu Hassan aliyeteuliwa na mkutano mkuu wa taifa kuwa mgombea pekee. Tahakikisha kwamba na nyinyi kushikamana kwenu tunamtetea Mama Samia Suluhu Hassan, anapata kura za kutosha. Mbunge wa Chama cha Mapinduzi atakayeteuliwa anapata kura za kutosha, na mimi diwani wenu napata kura za kutosha. CCM! Ndugu zangu wa Chama cha Mapinduzi, kwanza na faraja kubwa sana kura mlizoniamini, kura 344 za Tambukareli, na hakikisha kwamba zimenipa nguvu ya kutosha kuitumikia Tambukareli. Na nyinyi tuko hapa katika ofisi ya serikali, lami bado zinaendelea kung'aa, na mimi nitaendelea kuchapa kazi kama mlivyoniamini kuhakikisha kwamba Chama cha Mapinduzi kinaendelea kushika dola. Kwa hiyo baada ya kusema haya machache, ndugu zangu wapendwa, niwashukuruni sana.
Hata hivyo pia Mheshimiwa Hussein Simba aliweza kuwasisitiza vijana na kuwakumbusha kujitokeza kushiriki uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 utakaofanyika tarehe 29 Oktoba. Hapa anawasihi.
Niombe kwa vijana, najua vijana ni taifa la leo. Vijana najua kwamba Mama Samia ataendelea kusikiliza changamoto zao, lakini na mimi nimekuwa bega kwa bega katika kata ya Tambukareli kushikamana na vijana. Ndio maana leo wamekuwa na mapenzi mazuri, wametoka kwa wingi. Nitoe wito, tarehe 29 ikifika tunafanyaje? Tunatiki. Oktoba 29 tunatiki. Vijana, nitoe wito, vijana kwa kweli ndio kipaumbele cha taifa letu. Endeleeni kukiamini Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi kipo na nyinyi, na Mama Samia ametoa mikopo ya 10% na 4% ipo kwa vijana. Basi na mimi kama diwani wenu tutaendelea kuwashika mkono, tutahamasishana, lakini tutahakikisha kwamba hivi na nyinyi kwenye ajira na fursa mbalimbali mnapewa kipaumbele vijana, pamoja na kina mama ntilie na kina mama kwa ujumla na kina baba. CCM asanteni sana.
Naye mwenyekiti wa kata ya Tambukareli aliweza kuzungumza na kumpongeza Mheshimiwa Hussein Simba kwa kuwa mgombea wa Chama cha Mapinduzi kwenye kata ya Tambukareli.
Nimpongeze Mheshimiwa diwani ambaye kwa kweli Chama cha Mapinduzi kinaendelea kumwamini, kimemteua yeye kama mgombea pekee wa nafasi ya udiwani kwenye kata yetu hii ya Tambukareli. Kwa kweli mheshimiwa, mimi nikupongeze sana na Mungu akubariki sana. Mimi nikuhakikishie sisi kama viongozi wako na wanachama hawa wa Chama cha Mapinduzi, sisi tutapigana, tutapambana usiku na mchana, tutatembea nyumba kwa nyumba, shuka kwa shuka, kitanda kwa kitanda, kuhakikisha sasa unakwenda kupata ushindi ulio wa kishindo kwenye Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Mama Samia oye! Lakini tutapambana kwa mama yetu Mama Samia ambaye kwa kweli mama, sisi wenyewe tunaona mama ametuletea maendeleo mengi kwenye jimbo letu hili. Sisi tutapambana kwenye kura zake, tutamtafutia kura nyingi ambazo atakwenda kupata kura nyingi za kishindo.
Nikiripoti kutoka ofisi za Songa Mbele, Ramadhani Juma, Itigi TV.
Itigi TV, furaha yetu, tufike pamoja.